Letu mikoani. Tanzania imeungana na nchi nyingine ulimwenguni kuadhimisha siku ya watu wenye ulemavu duniani, kukiwa na utekelezaji hafifu wa mkataba wa kimataifa wa haki za watu wenye ulemavu wa mwaka 2006. Miundombinu isiyo rafiki katika huduma za kijamii ikiwepo shuleni ni miongoni mwa changamoto kwenye utekelezaji wa mkataba huo, hali inayosababisha watoto wanne pekee kuandikishwa shule kati ya watoto 10 wenye ulemavu. Taarifa kamili au ripoti hii basi ametuandalia kwa undani mwandishi wetu Immaculate Kilulia.
Msafiri Msedi ni miongoni mwa watu zaidi ya milioni 2.6 wenye ulemavu nchini Tanzania. Hulazimika kutumia baiskeli yake kutembea umbali mrefu kutoka nyumbani hadi eneo analofanyia kazi. Kutokuwepo na huduma ya usafiri wa uhakika kwa watu hawa kunatajwa kuwa kikwazo kwao, kwa sababu vyombo vingi vya usafiri hukataa kuwapatia huduma ya usafiri kwa kuhofia kutumia nafasi kubwa kuwabeba wao na baiskeli zao.
Nakuta hakuna chochote. Wakati mwingine tunalalamika hata katika polisi, hawana maelekezo yoyote kuhusu vyombo vya usafiri kwamba mtu mwenye ulemavu atumie vipi hivi vyombo. Na nikisema kwamba ukichukulia hata inakuwa ni vigumu kwa mtu mwenye ulemavu kujitegemea, kwa sababu kama anabuni biashara, labda anaishi Igoma kuja huku mjini, kama usafiri hawamruhusu kupanda hivi vyombo, ina maana atabaki kuwa tegemezi. Na unakuta hata kama watu wana nia kumchukua mtu mwenye ulemavu, mara kwa mara huwa kinaangaliwa basikeli utaiweka wapi? Kwa hiyo tungeomba serikali kwa kushirikiana na Sumatra.
Licha ya kupata ajira, bado anaona jamii na wadau mbalimbali hawajafanya juhudi katika kuwapa watu wenye ulemavu fursa sawa na watu wengine wasio walemavu.
Na hata sehemu za biashara unakuta kwamba mtu mwenye ulemavu unahitaji kwenda kupata huduma, lakini watoa huduma hawakufikiri kwamba na wewe ni mmoja wa wateja. Ni kwa sababu ile miundombinu na mtazamo pia sio mzuri.
Wakati Msafiri akiungana na wenzake kuadhimisha siku ya watu wenye ulemavu, maadhimisho haya yanatazamiwa kuleta matokeo chanya zaidi kwa watu hawa, wakitaka serikali kumaliza changamoto zinazowakabili.
Tuombe serikali ya awamu ya tano ihakikishe miundombinu yote kwenye shule zote za umma na shule binafsi na kwenye taasisi zote za elimu inarekebishwa ili iweze kuzingatia mahitaji ya ufikikaji kwa watu wenye ulemavu wa aina tofauti tofauti.
Je, nini kauli ya serikali katika maadhimisho haya?
Aidha, serikali ya awamu ya tano itahakikisha kwamba haki, ufikiaji na uwezeshwaji kwa watu wenye ulemavu nchini kote vinatekelezwa kwa vitendo.
Ni mita chache kutoka katika viwanja vya Furahisha na kufanyika maadhimisho ya watu wenye ulemavu, lakini mbele yangu nakutana na huduma ya choo na bafu, ambapo naona kuna ubunifu ambao umefanyika ili kuweza kusaidia watu wenye ulemavu kupata huduma ya choo na bafu. Lakini hali hii imekuwa haitokei mara kwa mara. Ni wazi kwamba mhudumu wa choo hichi ametumia fursa ya kuweza kujipatia kipato kupitia maadhimisho haya. Licha ya uwepo wa daraja hili lililowekwa kwa ajili ya kuwawezesha watu wenye ulemavu kuvuka ili kuingia ndani na kupata huduma ya choo, lakini haukuzingatia mahitaji maalum zaidi ya wale wasio na ulemavu.
Hapa ni mchanganyiko tu. Sio kwamba tumetenga kwamba wanani walemavu waende pengine au wazima waende pengine, ni mchanganyiko.
Hata hivyo, baada ya maadhimisho kumalizika, daraja hili limeondolewa, hali inayodhihirisha wazi kuwa huduma hii sio endelevu kwa watu wenye ulemavu, bali iliwekwa kwa muda mahususi kwa maadhimisho ya siku hii pekee. Swali linabaki, je, matumizi ya huduma kama hizi ni ya muda maalum wa maadhimisho katika maeneo kama haya? Immaculate Kilulia, Star TV, Mwanza.